Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Haya bana, sisi tunao masikitiko makubwa kuwatangazia tena kwa mara nyingine kifo cha dada yetu ambaye alifahamika kwa majina kama Oana, ambaye ni dada yake ya ndugu yetu ambaye ni msanii mkubwa hapa nyumbani Nyarugusu ambaye ni Nyagoman, aliyetuacha hadi sasa siku ya leo tukiwa kwenye maandalizi ya kwenda kumweka kwenye nyumba ya umilele ambapo ni kunafahamika kwa jina maarufu kama makaburini. Kama unavyoona ndugu jamaa na marafiki ndo wanazidi kusogea sogea kwa sababu ya kushirikiana, kwa sababu ya kuweza kukamilisha ratiba nzima za kwenda kufanya mazishi ya dada yetu leo. Hakika tunahuzunishwa sana na vitendo ambavyo vinazidi kutokea hapa nyumbani kwetu Nyarugusu mara kwa mara. Misiba ya hapa na pale imekuwa yenye kutokea ambayo yani aishi. Ukiangalia hususan na ambao wanatuacha ni ndugu zetu ambao wanakuwa ni vijana, tofauti na tulivyozoea hapo awali. Mtu alikuwa akifariki, mtu hadi afariki bana anakuwa ni mtu ambaye anakuwa tayari ni mtu mzima mwenye umri mkubwa sana. Na pia ikumbukwe kabla ya dada yetu ambaye ni Oana kufariki, siku chache au ndani ya miezi michache hapa alikwenda kumzika mtoto wake ambaye ndo alitangulia kumwacha, maana alikuwa na watoto wawili. Mtoto wake mmoja alitangulia. Alafu kilichosikitisha tena zaidi umauti wa dada yetu aise, imeumia sana, inazidi kutuchoma sisi kama vijana. Tunasema ya kwamba hali kama nai inazidi kutuchoma na inazidi kutuumiza sana, maana imekuwa ni too much. Tungeomba jamani, kama kuna sehemu hapo tumekosea, tungeangalia namna gani kujaribu kumgeukia Mungu, angalau angalie namna ya kufanya. Kama tumekosea basi tuangalie namna ya kumwomba msamaha, maana yeye ndo muweza wa yote. Bila Mungu bana hatuwezi kuweza chochote. Kama unavyoona maandalizi ya kanisa ndo yanazidi kufanyika, na kama unavyoona ndugu jamaa na marafiki wa marehemu dada yetu wanazidi kukaribia kwenye eneo zima la tukio, na jamii pia ya kwenye familia ya upande wa ndugu yetu ambaye ni Nyagoman. Sisi ndugu zake wanasanaa tukaona sio vibaya kuja kutoa company kwa ndugu yetu kulia pamoja na Nyagoman siku ya leo, japokuwa unaambiwa msiba una maumivu makubwa sana. Msiba usikie kwa mwenzako usikufikie wewe, na kweli mambo kama haya yanazidi kutuumiza, maana Nyarugusu ni kila siku tunazika, Nyarugusu kila siku vilio, Nyarugusu kila siku tunaumizwa. Ase tumechoshwa na vitendo kama na hivi. Ase wazee wetu tunawaomba please, wazee wetu mungejaribu kuangalia na kukagua ni wapi mlipokosea au ni wapi sisi watoto wenu tulipokosea, angalau mkarekebisha kuliko mambo kama haya kuzidi kuendelea, maana imekuwa kama ni laana kwa jamii yetu hususan ya Kibembe. Kila leo tunapeleka, kila leo tunapeleka. I say imekuwa ni too much. Asante sana, nikusi ili uweze kupata update zote ambazo zitaendelea hapa msibani. Zidi kukaa nasi media ya Sadi TV, tutakuletea matukio yote ambayo yataendelea kutokea hapa kwenye msiba jumla. Na muda tulikuwa nami wananiita Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Mwanyi, makamera yuko Clever Photography ndo amehusika kwenye tukio la siku ya leo shooting, ambaye atakuletea hotuba ya marehemu. Marehemu alifanya miaka mingapi hapa, japokuwa habari tayari zimeingia mtaani lakini hazijawa na uhakika, lakini kupitia hotuba ya marehemu itakwenda kuelezea kila kitu, utakwenda kufahamu kila kitu ambacho ulikuwa ufahamu. Nikusihi kama unataka round ya kwanza sawa kubonyeza alama ya kengele hapo na kudondesha comment na kuweka alama ya like, utakometisha sana. Asante sana, tukutane baadaye. Bye bye.
Yeah, ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV online, ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma kamera yupo Clever Photographer. Bana, leo ndo tunatoa mwili kwenye familia na hapo tunaenda kupeleka kanisani, na jinsi unavyoona dada yetu ndo nyumbani kwao tunampeleka kanisani ili kwenda kufanya kidogo ya kumwombea ili tuweze kwenda kumlaza pale panapohusika.
Ndio hivyo mnaweza kuona Oana sasa hivi ni marehemu.
Dada yetu Oana tumempenda sana na tutazidi kumkumbuka pale tutakapokuwa tunaona hata picha zake, kwa sababu ameweza kutuachia mtoto ambaye
Ibada kila kitu zitafanyika kanisani, ambayo ni kanisa la
roho yake mahali pema peponi. Sisi
kama unavyoona wanampeleka.
ni za dada Oana ya mkaaji wa kijiji cha Jean Ili tuweze kwenda kumlaza
Yeah, kuona mwili unaingia
msafara huo unaouona, basi tunaelekea kanisani ili kuanzisha utaratibu wa kutaka kumpeleka dada yetu Oana ili kwenda kumwacha malangoni, kwa sababu muda wake umekaribia na sisi tupo nyuma kama ilivyoandikwa, tutazaliwa na tutakufa. Dada Oana, uweze kulala. Hapo ndo tunakaribia kanisani, na hivyo basi tunataka kuingia kanisani. Hapo ndo tumeingia kanisani. Tu ni wengi ambao wana huzuni kumpoteza dada yetu. Alikuwa ni pia
kama
wote
wa dada yetu aliyetu, ila hatujafahamu nini ambacho kilitokea mpaka yeye kutuaga jamani.
kuanzia mwanzo hadi mwisho
Sana
ambazo ni za uhakika kabisa, kwa sababu mwili ndo unaingizwa kanisani ili kuweza kwenda kuombewa na
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.